Yesu asifiwe. Jaribu kupepea Yesu, anastahili. Haleluya. Haleluya.
Umesema nisiogope kitu, ndiyo maana nasonga mbele na Yesu wangu. Hata nipite kati ya bonde la uvuli wa mauti, hakika Yesu uko nami. Umesema nisiogope kitu, ndiyo maana nasonga mbele na Yesu. Japo nipite kati ya bonde la uvuli wa mauti, hakika Yesu uko nami. Baba, umesema nisiogope kitu, ndiyo maana nasonga mbele na Yesu. Japo nipite kati ya bonde la uvuli wa mauti, hakika Yesu uko nami. Oh, Yesu, Baba. Neno lako lasema siku za mwisho ni siku ngumu tena siku mbaya. Asomaye ataamua pema, tumwombe Mungu azidi kututia nguvu. Baba, neno lako lasema siku za mwisho ni siku ngumu tena siku mbaya. Asomaye wapendwa azidi kututia nguvu. Tunayoyaona kwa macho sisi yanavunja moyo sana. Baba, kutia nguvu pekee hatutaweza. Eh, Baba, ya kuvunja moyo, kweli ni mengi sana tunayokutana nayo Baba. Yesu, neno lako siku Iweni macho, sipochunguza dhambi ni mbaya tena inaua. Angalisho, kiama kinakuja. Ah, kiama kweli. Kweli iweni macho, iweni macho wapendwa, sipochunguza nchi, dhambi ni mbaya, dhambi inaua. Kweli inakuja, inakuja kiama hicho. Kweli iweni macho, sipochunguza dhambi ni mbaya, dhambi.
Changu leo ilimuua, sasa iko alishakufa, watamzika vendredi, tuko na prepare enterrement yake, lakini wewe uligonjwa ukakunywa tangawizi ukapona, uligonjwa ukakunywa comprimé ukapona.
Yabaye igipfe cyo hahise. Uno munsi yamwishe. Muri umwanya yamaze gupfa. Bazomuhamba ku munsi wa gatanu. Bariko barategura uguhamba ariko wewe wararwaye. Tangawizi.
Kama unajua kuna kitu Mungu amefanya kwako, mwambie Mungu asante dakika 2, madakika 2 tu, mwambie tu Bwana asante. Amen. Amen. Amen.
Nzu ya data.
Mtu wa Mungu wa thamani,
Umuntu w'Imana w'agaciro,
wewe ambaye ni mara yako ya kwanza
wewe ari ryawe rya mbere kwifadikanya hamwe natwe umunsi kwa Mungu, bishoboka ko waba wararonse umwanya
kutushiriki hapa Jumapili, ingawa ulishapata fursa ya kuingia kwa vipindi vingine kama mapambazuko
wo kwinjira mu bindi bintu burakeye,
ama kipindi cha sifa na maabudu ama kipindi cha maombi, lakini Jumapili ni mara yako ya kwanza.
canke ku munsi wo guhimbaza no gutazira, canke ku munsi w'amasengesho, ariko kwa Mungu nk'uyu munsi ni ryawe rya mbere, hamwe n'icubahiro cawe turakwinginga ugorore ikiganza cawe aho uri kugira ngo tukwakire.
Pamoja na heshima yako, tutakusihi unyooshe mkono mahali ulipo ili tukukaribishe. Amena.
Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana rihezagirwe.
Wapendwa, mahali mmeingia leo
Bakundwa, aho mwinjiye uyu munsi ni ishengero
ni kanisa ambalo linashughulika na huduma
rijejwe, rifise igikorwa rikiza imitima ku mahanga.
ya kuponya mioyo kwa mataifa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Tunakukaribisha hapo kwa siku ya leo
Twebwe turiko tukwakira hano kuri uyu munsi
ni mpendwa Nshimirimana Kevin
ni mukundwa Nshimirimana Kevin hamwe na Mutama Mvuyekure Yohana, nibo bakwakiriye kuri uyu munsi.
na Mvuyekure Yohana, ndio wanakukaribisha kwa siku ya leo. Basi acha tukusumbue, ungelisimama kidogo, utuambie jina yako, utuambie mahali ambapo unarudia,
Reka nawe tukugore ugende guhaguruka gatoya, utubwire amazina yawe, utubwire aho usanzwe usengera, utubwire n'aho usanzwe uba.
utuambie si mahali ambapo unaishi. Itakuwa baraka sana.
Biza kuba umugisha cyane.
Tutaanza na dada hapa, tunaenda nyuma hapo, tunaenda hapo na tunamalizia huko mbele.
Tuza gutangura ngaho, hama tuje hajya inyuma, tugende hajya, hama tuze kurangiza hariya,
Baadaye utavuka kwenda kumaliza na dada hapo.
hanyuma tuze kurangiriza.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa kwa jina ya Shabani,
We n'umukozi w'Imana yitwa ku izina rya Shabani,
niki kwenye kanisa Mefit
asengera mu ishengero rya Mefit Bukavu.
Bukavu. Asante.
Murakoze.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Samahani, ungelibaki unasimama mpendwa.
Mwaguma muhaguruka bakundwa.
Kwa majina naitwa Anastasia Lydia.
Ku mazina yitwa Anastasia Lydia,
Mimi nashiriki katika kanisa la WTM CEPAC Muvira.
we asanzwe asengera muri UTM CEPAC ya Muvira,
Sasa mimi naishi hapa hivi Grace Kamenge.
ubu aba ngaha ku 13 mu Kamenge.
Asante.
Murakoze.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Haleluya.
Amen.
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Na mimi kwa majina
Nawe ku mazina
ninaitwa Mama Charlotte,
yitwa Mama Charlotte, nawe ni umukristo, yarakijijwe kandi akunda Yesu.
na mimi ni Mkristo, nimeokoka, nampenda Yesu. Na mimi ninaishi Gikizi, barabara ya 7, namba 95,
Nawe aba mu Gikizi ku Gindwi, inomero 15, 95.
na kanisa ambalo tunalishiriki
N'ishengero asanzwe yinjiramo ni ngaho haruguru ku matafari.
ni hapo juu matafari. Kwa hiyo
Kubw'ivyo turabakunda, natwebwe ngaha ni muhira.
na sisi hapa ni nyumbani. Kwa hiyo mbarikiwe sana.
Kubw'ivyo muhezagirwe cane. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Yesu nashimwe kandi.
Mimi kwa majina naitwa Damimi.
Ku mazina yitwa Da Mimi,
Damimi na
Hapo kwa matafari
Asengera ngaha ku matafari
katika kanisa Yesu ni Mwamba wa Mataifa Yote.
Mu ishengero rya Yesu Umwami w'amahanga yose.
Naishi hapo Mirango.
Aba ngaha mu Mirango.
Na Mungu awabariki.
N'Imana ibahezagire.
Dami mungelibaki nasimama kidogo tusimame.
Mwoguma muvyagurutse bakundwa.
Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Amena.
Kwa majina anaitwa Silva,
Ku mazina yitwa Silva, ava ngaha mu Gahahe.
natokea hapo Gahahe. Siku ya leo nimependa nije tuchangie neno.
Kuri uyu munsi byamukundiye ko aza gusangira natwe ijambo ry'Imana. Amen.
Yesu asifiwe tena.
Yesu nashimwe.
Alipata Bwana Yesu walimchoma mkuki, damu na maji vilitoka, akalia sana. Eloi, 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 Mungu wangu, Mungu wangu,
Inasema année de restauration, d'accélération par le Saint-Esprit, mwaka wa marejesho kwa wepesi, kwa kasi,
Bivugane ati umwaka wo gusubizwa byihuse hamwe na Mpwemu Yera, umwaka wo kugarukanwa byihuse
kwa kupitia Roho Mtakatifu.
biciye muri Mpwemu Yera.
Somo letu liko kwenye kitabu la Yoeli sura yake ya pili,
Ikigwa cyacu mu gitabo cya Yoweri ibice byaho 2,
ule mstari wake wa 25.
uriya murongo wa 25,
Tuko tunasema juu ya kurejeshewa,
turiko turavuga kubwo gusubizwa cyangwa kubwo kugarukanirwa.
na mtu hawezi kurejeshewa tanke auyaelewa kwamba umepoteza au umeelewa kwamba umenyang'anywa.
Umuntu ashobora kugarukanirwa ataramenya, ataratabura ko yatakaje icyo yabuze, cyangwa yatabura ko yatswe.
Ni pale marejesho inaweza kuwa.
Ntihajya kugarukanirwa rero kubaho.
Kuna mtu anaweza kuwa anatembea barabarani, baadaye akaangusha, na ukamwambia unaangusha, anakuambia hapana, sikuangusha,
Aho umuntu ashobora kuba yagendagenda mw'ibarabara, mu nyuma agatera agata akagwa, akamubwira ati wataye, agati oya ntacyo nataye,
na japo ameangusha.
kandi hari icyo yataye.
Kwanza kama tunapoteza, anakuambia sipotezi.
Ashobora kubwira umuntu ati watakaje, akamubwira ati ntacyo natakaje.
Baadaye kule mbele
Hanyuma hajya imbere
njo anakuja kuelewa ya kwamba kumbe amepoteza.
nyaza gutahura yuko kumbe hari icyo yatakaje.
Usome neno la Mungu.
Usome ijambo ry'Imana.
Simama kwa miguu yako mbili kwa heshima neno la Mungu, na kila mtu afungue Biblia yake.
Haguruka mu maguru yawe abiri mu cyubahiro cy'ijambo ry'Imana, kandi buri wese yugurure Bibiliya yiwe.
Yoeli 5, Yoeli 2
Yoweri ibice 2
25.
umurongo wa 25.
Tunasoma lugha mbili, Kirundi na Kiswahili.
Dusoma mu ndimi zibiri, Ikirundi n'Igiswahili.
Mwenye Biblia ya kitabu hapana ya telefoni.
Tunasoma katika kitabu cha nabii Yoeli sura yake ya pili mstari wa 25.
Sasa neno la Mungu watu watembea kitembeaje?
Kandi ijambo ry'Imana abantu baguma basohoka sohoka, buri wese aguma ahagaze.
Ni kila mtu anasimama.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililo lituma kati yenu.
Kweli. Ego. Okay.
Amen.
Amen. Kirundi.
Turasoma Yoweri ibice 2 umurongo wa 25, baravuga nti: kandi nzobashumbusha iyo myaka mwamaze inzige zisanganguye ibyanyu, zimwe zararaye zasanganguye ibyanyu, zimwe zararaye n'izitaragurika n'iziyigiza n'izikegera n'izikegeta, nizo za ngabo zanje nabagomoreye ngo zibatere.
Zagize gute? Ego.
Amen.
Josiane, uko niko Kirundi cyawe kivuga? Kivuga uko nyene? Sawa, asante. Mungu atubariki. Ikala chini.
Mu cyangwa ivyagira.
Huyu ni nabii Yoeli.
Uwo ni umuvugishwa Yoweri,
Iko baadhi ya manabii wadogo.
ari mu bavugishwa bakeyi
Iko anaongea kuhusu kurejeshewa.
ariko aravuga cyangwa araganira ku bijyanye no kugarukanira.
Kulikuwa roho iliyoingia kwa Israeli.
Hari imwe yari yinjiye muri Isirayeli,
Kulikuwa vidudu vilivyovamia.
hari ibikoko byari byabateye,
Vidudu viliitwa nzige, viliitwa parari,
igikoko cyiswe inzige, byitwe ibijyaye
viliitwa pia na madulambu.
n'isaraye.
Hivi vidudu vilivamia mji.
Bino bikoko byateye igisagara, bimaze gutera igisagara
Vilipovamia mji, vikaharibu mimea.
vyonona ibiterwa.
Vilipoharibu mimea, mazingira ikaharibika.
Mu konona ibiterwa ibihe birononekara.
Mazingira yalipoharibika, watafiti wanasema hata maji haikuwa tena, mimea ikakosa mbolea,
Ibihe bimaze kononekara, abanyabwenge baravuga ati n'amazi ntiyaragihari, ati ibimera byari birabuze
wakaishi musezo yenye inaharibika.
babaho mu bihe bibi cyangwa byononekaye.
Ni kusema ni kipindi ambacho mlimaji alipanda, lakini hakuweza kuvuna kwa sababu kulikuwa roho ya uharibifu ambayo ilikuwa imeingia ili kuharibu mimea.
Ndavuga ati umurimyi n'igihe yarivye ahubwo ntiyashoboye kwimbura, kubera ko harimo impwemu y'ubwononi yari yinjiye kugira ngo yonone ibiterwa.
Miaka iliyopita ya zamani kuliingia roho moja hapa ya kuharibu mimea, pakaingia njaa.
Imyaka yahise ya kera hinjiye impwemu imwe hano yo konona ibiterwa, hinjira
Pia Kongo iliingia mpaka pakaita mozaiki, pakakuwa vidudu moja walikuwa wanaita Maria Sombe, ikiingia mshamba, shamba inalungula, na shamba ikilungula, mlimaji hawezi kuvuna,
rero ikongo yinjiye kugeza aho bahita mozayike, aho ibikoko bimwe byari byita ngo Mariya Soko byinjiye mu murima, umurima wacushe, kandi umurima iyo uhiye umurimyi ntashobora kwimbura,
hawezi kuvuna.
Bashobora kwimbura.
Sasa hiki kipindi pia kilikuwepo.
Rero kino gice naco cyarabayeho.
Sasa ni pale Mungu mwenyewe akasema, ase nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige.
Niyo Imana yonyene yavuze ati nzobashumbusha imyaka yanyu yariwe n'inzige.
Kwa nini Mungu awarudishie?
Kubera ko Imana ibasubiza?
Ni kwa sababu Mungu aliangalia akaona kwamba kuna haki ya watu ambayo imepotea, ni lazima warudishie.
Kubera ko Imana yaravye abona ko hari ukuri batakaye, Ngombwa babibasubize.
Jana nikasema hivi, kuna watu na kutembea nao wako kama nzige.
Ejo hahise ndavuga hari abantu mushobora kugendana nabo Bameze nk'inzige.
Unatembea na mtu akijua tu kama unatafanyikiwa, yeye yuko pale kukuharibisha.
Ukagendana n'umuntu amenye gusa ko bagwirirwa neza, Uwo yari kugira ngo akonone.
Kuna watu walishindwa muhuduma, haiko tu kuwa na wito, Wito walikuwa nayo, Haiko tu kuwa na bidii, bidii walikuwa nayo, lakini walishindwa ni kwa sababu ya watu waliotembea nao.
Hari abantu bananiwe mu atakora batarafise umuhamagaro. Umuhamagaro bari bawufise. Kubera ko bari bafise umwete bari bawufise, ariko barananiwe abantu bagendanye nabo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Walishindwa kwa sababu waliingia mauvaise compagnie, walitembea na watu wabaya, wale watu wakawa sumu kwa maisha ya watumishi wa Mungu.
Barananiwe kubera ko bajyanye n'abantu babi, bagendanye n'abantu babi, bajya abantu babishima ubuzima bw'abakozi b'Imana.
Kuna mtu ukitembea naye kila kitu kinaharibika.
Umuntu ugendanye nawe ikintu cyose kicononekara.
Na kuna ukitembea naye kila kitu kinaenda sawa.
Hariho n'uwundi mugendanye ibintu byose bishemera neza.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Shida ya Wakristo, tunaaminiaga kila mtu.
Ikibazo cyangwa ingorane y'abakristo, twizera buri muntu wese.
Sasa akisema tu jina la Mungu
Yavuze gusa izina ry'Imana uca umwizera.
mbele ya kutembea na mtu, taka kujua état d'âme yake.
Imbere yo kugendana n'umuntu, banza kumenya kwanza uyu mutima wo kumeze.
Leo tuko na Wakristo, maisha yameharibika kwa sababu walitaka kichwa, kila mtu awatilie mikono.
Uno munsi turafise abakristo, ubuzima bwarononekaye kubera ko bagomba Buri wese abashyire ibiganza.
Unajua kinapoteza watu leo, ukimwambia tu vision anakuona mtumishi.
Bazi ikizimiza abantu bose. Umubwiye gusa iyerekwa, aca kubona nk'umukozi kubera ko umubwiye iyerekwa.
Juu tunamwambia vision. Haiko kila muota ndoto maana yake ni mtumishi wa Mungu.
Ntabwo ubwira inzozi wese ari umukozi w'Imana, Oya.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuko mtu ukianza naye safari, maisha inaharibika, huduma inaharibika.
Hari umuntu utanguranye nawe urugendo, ubuzima buca bwononekara, umurimo uca wononekara.
Sikia nikwambie, kilichokawiza baraka za Ibrahimu zisitokee ni kwa sababu kuna watu walitembea nao ambao Mungu hakupanga atembee na wao.
Umviriza nkubwire, icyatebeje imigisha hari abantu bagendana nabo Imana itari yateguye ko agendana nabo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Akatembea na Loti.
Agendana na Loti.
Loti maana yake kifuniko.
Loti isura umufundikizo.
Mungu akumuona, hata kama angeomba Mungu akumuona, lakini saa itengana na Loti, Mungu akasema na yeye.
Imana ntigeze imubona. Nubwo yari gusenga Imana ntiyari kumubona. Ariko igihe atandukana na Loti, Imana ikivugana nawe.
Haleluya! Acha Mungu akutenganishe na kila Loti wa maisha yako,
Reka Imana itandukanye na buri Loti w'ubuzima bwawe.
kila Loti ambaye anaweza kuwa sababu ya kukufunika wewe ili usionekane.
Buri Loti wese ashobora kuba impamvu yo gufunika kugira ngo ntugaragare, Imana itandukanye nawe.
Bwana akutenganishe naye. Mwaite 2026, Bwana akutenganishe naye kwa jina la Yesu, ili usikie sauti ya Bwana kwa ajili ya maisha yako, ili Bwana akuoriente mwenyewe jinsi gani utatembea.
Muri 2026 Imana itandukanye nawe mu izina rya Yesu. Ngo ijwi ry'Imana ubuzima bwawe kugira ngo Imana ikwereke kugira ingene uzogenda.
Haleluya! Biblia inasema sema mwea wadogo
Bibiliya iravuga ati mwebwe abana, ati bononye imizabibu.
wanaharibu mizabibu. Amen. Amen. Sasa tutajifunza leo kwa haraka haraka
Rero umunsi turigisha byihuse
jinsi mtu mmoja Mungu alimrudishia yenye alikuwa alishapoteza.
ingene umuntu umwe Imana yamusubirije ibyo yari yaratakaje.
Tutajifunza maisha ya mtu.
Turaza kwigisha ubuzima bw'uwo muntu.
Kitabu cha Marko sura ya 5 15 20.
Mariko ibice 5 15 20.
Karibu kwa msomaji wa haraka.
Kaze ku musomyi yihuse.
Na mnasoma kitu cha haraka haraka nasoma.
Nuzi gusoma ikirundi yihuse anawasoma.
Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura yake ya 5
14 20.
mstari wake wa 14 hadi 20, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Wachungaji wao
Wachungaji wao
Abungeri
wakakimbia,
wakakimbia.
barahunga,
wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye Naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona walielekeza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. 17. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule alikuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, mbali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makubwa, mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu.
Hakumruhusu.
20 na mwisho. Akaenda zake akaanza hubiri katika Dekapoli
Dekapoli.
ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Amen.
Amen. Acha tuendelee kwenye kusoma lugha nyingine.
Tubandanye.
Palikuwa mtu mmoja katika mji wa Wagerasi.
Hari umuntu umwe mu gisagara cy'Abagerasi.
Jina lake lilipotea kwa sababu ya magumu aliyokuwa nayo.
Izina ryiwe ryaratakaye kubera ko ibibazo yari afite.
Mwisho Biblia ikasema ni mtu aliyepakwa na pepo.
Mu nyuma Bibiliya iravuga ati umuntu yinjiwemo n'amadayimoni.
Kwa sababu jina lake lilipotea
Kubera ko izina ryiwe ryazimye cyangwa ryatakaye,
ni kwa sababu ya tatizo alilo nayo.
ni kubw'ingorane yari afise.
Kunakuwa wakati yenye mtu anapitia problemu,
Ariko igihe umuntu aca mu ngorane, mu iherezo n'izina ryiwe rikazimira,
mwisho jina lake inapotea. Ile problemu inakuwa jina yake.
irya ngorane ikaba ari iyindi izina ryiwe.
Unasikia mtu anamta Makara.
Ukabona umuntu atakumwita ngo Makara.
Si Makara ni jina yake.
Makara siryo zina ryiwe.
Makara
Mama Lenga Lenga.
Ati Mama Rengarenga.
Butiki.
Ati butike.
Sasa huyu baba naye, sasa Biblia inasema hivi,
Rero uwo mugabo nawe, bibanye na Bibiliya iravugana
alivamiwa na mapepo.
ati yinjiwemo n'amadayimoni.
Alikuwa na pepo wengi waliomkabili.
Yari afise abadayimoni benshi bari bamurimo.
Sasa mji ikamchoka.
Rero igisagara kiramuruha,
Mji ikamtupa.
igisagara kiramutera,
Akatoka mkartie.
ava aho yari abaye, ava mu gisagara,
Akatoka mumuji. Akahamia kumakaburi.
yimukira hariya mu mva, atangura kuba hariya mu mva.
Akaanza kuishi kumakaburi. Kama mtu anaishi makaburini, ni kusema naye anakuwa mfu.
Nimba umuntu aba hariya mu mva, ni ukuvuga ko nawe aba acitse uwapfuye.
Ni kusema hata kama alikuwa anatembea, lakini alikuwa mort vivant.
Kuvuga ati nubwo yariko aragendagenda, ariko yari umuntu apfa
Alionekana mfu aliye hai.
agaragara nk'umuntu yapfuye akiri muzima.
Alikuwa na kazi mbili pale makaburi.
Yari afise imirimo ibiri hariya ku mva.
Kazi yake ya kwanza ni kulalamika.
Umurimo wa mbere wari ukoma induru, umurimo wa kabiri wari ukuguma yitabagura n'amabuye.
Kazi yake ya pili kujikatakata na mawe. Sikia nikwambie mpendwa, unaweza pitia shida.
Umviza nkubwire mukuru, washobora guca mu ngorane.
Nitumie tu hivi. Sauti yangu inatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Nachokeshaka. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Inaweza fika wakati unapitia kipindi fulani cha maisha mpaka hata familia inakutupa.
Ashobora kugera igihe uca mu bihe kanaka by'ubuzima, kugeza aho n'umuryango uguterera,
Ukienda huko wanakutupa.
ugiye ino bakaguterera, ukaba umuntu atagira agaciro, ukaba umuntu atagira agaciro.
Unakuwa sans valeur. Unakuwa huna thamani. Sikia nikwambie, kitakachoweza kupatia thamani haiko vitu vyenye uko navyo.
Umviriza nkubwire, igishobora kuguha agaciro ntabwo ari ibintu ufise.
Ni wakati unakutana na Yesu.
Ni igihe uhuye na Yesu, Yesu niwe aha umuntu agaciro.
Yesu ndio anapatia mtu valeur. Ninaona watu ambao hawakusoma walipokutana na Yesu, Yesu akawapatia thamani.
Mbona abantu batize bamaze guhura na Yesu, Yesu abaha agaciro.
Unaona watu ambao walikuwa wafilashua walipokutana na Yesu akawaleta mjini, akawaketisha na wafalme.
Abantu bari hariya ruguru bamaze guhura na Yesu, abazana mu gisagara, abicarikana n'abami.
Sikia nikwambie mpendwa, kuna vitu ambavyo tulipoteza tulipokutana na shetani, lakini Yesu, tulipokutana na Yesu akaturejeshea vitu ambavyo shetani alikuwa ametunyang'anya.
Umviriza nkubwire mukuru, hari ibintu twatakaje tumaze guhura na Satani, ariko Yesu, tumaze guhura na Yesu atugarukanira bijya bintu Satani yari yaratwatse.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwami Yesu ahimbazwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwami Yesu ahimbazwe cyane.
Yesu, kitu cha kwanza, shetani alimnyang'anya huyu baba mahali pa kukaa.
Yesu iciro cya mbere, Satani yatse uno mugabo aho kuba,
Mnyang'anya mahali pa kukaa.
Yamwatse aho kuba.
Kwenye alikuwa anakala ilikuwa ndio fasi yake.
Aho yaba naho ari ico ari ikibanza ciwe.
Inakuwa wakati mwingine maisha unapitia iko yako.
Haragera ikindi gihe ubuzima buracamo atari ubwawe.
Shetani anakupatia kopi ya maisha.
Satani akaguha ishusho y'ubuzima bwawe.
Sikia nikwambie, yalikuwa maparsela wafanya kitu.
Umviza nkubwire, abafise amatongo ntaco bakoze.
Ah ah.
Oya.
Na wewe mpaka fanya wamefanya dhambi.
Nawe ugeze aho ntaco urakora, ariko twaza no gutahura yuko hari ikintu natswe kuri jewe.
Lakini problem ni kuelewa tu ya kwamba kuna kitu kilinyang'anywa kwangu. Geukia mwambie maisha haiko yako.
Hindukira mugenzi wawe ati ubuzima ntabwo ari ubwawe.
Sikia nikwambie.
Umviza nkubwire,
Yeremia 29 11 nasema mawazo anayotuwazia ni mawazo gani?
Yeremiya 29 11 yavuga ati ivyiyumviro twiyumvirako ni ivyiyumviro nyabaki?
Ni mawazo mazuri, mawazo ya amani.
Ni ivyiyumviro vyiza, ni ivyiyumviro vy'amahoro.
Haleluya!
Amen.
Sasa kama hauyakuwa kwenye mawazo mazuri, uelewe ya kwamba hiyo maisha haiko yako.
Rero mutari mu vyiyumviro utahora kumva ubuzima atari ubwawe, hari umuntu yamwinjiye yaka ubuzima bwawe, akusigira
Kuna mtu aliyeingilia akanyang'anya maisha yako, anakuachia kopi ya maisha. Ndio maana Roho Mtakatifu ametupatia hili jambo ya kwamba ni lazima yote ambayo imeliwa na nzige, Roho Mtakatifu ama Bwana hataturejeshea kwa jina la Yesu.
Niyo mpamvu Mpwemu Yera yaduhaye rino jambo rigira ngo ngombwa byose byariwe n'inzige, Mpwemu Yera cyangwa Imana tugarukanira mu izina rya Yesu.
Yote ambayo iliyonyang'anywa itarejeshwa.
Byose byakuwe biragarukanwa, yaba ari umunezero wakuwe uragarukanwa, yaba ari ubukwe buragarukanwa, yaba ari akazi karagarukanwa mu izina rya Yesu.
Ikiwa ni furaha ilinyang'anywa itarejeshwa. Ikiwa ni ndoa itarejeshwa. Ikiwa ni kazi itarejeshwa. Ninasema kwa jina la Yesu, ikiwa ni safari iliyokonyang'anywa, Bwana kurejeshea safari yako.
Yaba ari urugendo rwatswe, Imana kugarukanira urugendo rwawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima Bwana arejeshe.
Ni ngombwa Imana itugarukanire.
Amen.
Amen.
Sasa huyu mtu Yesu anamfungula sana, mfungule.
Rero uno muntu Yesu aramubohora, igihe amubohoye
Kuna vitu ine ambavyo Yesu alirudisha kwake.
hari ibintu bine Yesu yamusugarukaniye.
Kitu cha kwanza, watu walipokuja kumwangalia walimkuta anaikala chini ya miguu ya Yesu.
Icya mbere, abantu baje kumuraba bamusanze yicaye munsi y'ibirenge bya Yesu.
Kitu cha kwanza,
Icya mbere,
Mungu akubariki basi.
Imana iguheze.
Walimkuta anakaa chini ya miguu ya Yesu.
Bamusanze yicaye munsi y'ibirenge bya Yesu.
Au kukaa chini ya miguu ya Yesu ni kunyenyekea.
Kwicara munsi y'ibirenge bya Yesu ni ukwicisha bugufi.
Biblia inasema hivi, Mungu anapingana na wenye kiburi na wanyenyekevu wafanye, anawainua.
Bibiliya iravuga Imana igwana abafise ubwibone, n'abicishije bugufi arabazamura.
Ukitaka uinuke, jua kushuka.
Ugombye kuzamuka menya guca bugufi.
Sio mwenye anashukaka ndio anapandaka, lakini anapandaka ni lazima atashuka.
Wowe ntiwaduka, ariko uwiduza ni ngombwa amanuka.
Ungenisikia mlisema amina.
Uza kunyumva kuvuga ati amen.
Soma andiko,
Soma ibyanditswe,
soma andiko kwa haraka.
soma icyanditswe wihuse.
Kitabu cha Luka
Igitabo cya Luka
10:39.
10:39,
Injili kama ilivyoandikwa na
Baba wewe unasoma tu, useme tena vya Injili, soma tu baba yangu.
10 makumi
39.
10:39.
39. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake.
Akisikiliza maneno yake.
Amen.
Yumva ijambo ryiwe.
Kila yeyote ambaye anakaa chini ya miguu ya Yesu anasikia maneno ya Yesu.
Buri wese yicara munsi y'ibirenge bya Yesu yumva amajambo ya Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Uliza mwenzako, uko chini ya miguu ya nani?
Baza mugenzi wawe, uri munsi y'ibirenge byande?
Maana sasa nilisema hivi, kuanzia leo pasikuwa mzee mtasemaka tena niko chini ya mafuta ya baba mchungaji.
Manase navuze kuri uno munsi nyazo kandi mutamasura kuvuga ndi munsi y'amavuta y'umwungere.
Hapana,
Oya,
kuwa chini ya mafuta ya Yesu.
ba munsi y'amavuta ya Yesu.
Unasema niko chini ya mafuta ya mchungaji, lakini mchungaji mwenyewe haumheshimiaje.
Bashobora kuvuga ko ndi munsi y'amavuta y'umwungere, umwungere wenyene n'umubaha.
Sasa biko na maana gani?
Rero ifite isobanuro nyabaki?
Juu hakuna marafiki sawa Paulo.
Kuko nta ndyarya zibaho nk'abakuru.
Mtu anasema sasa mimi niko chini ya mafuta ya mchungaji.
Bavuga ati je ndi munsi y'amavuta y'umwungere,
Lakini yeye ndio wa kwanza kupiga mchungaji mashido.
ariko niwo wa mbere gutera amajido umwungere.
Sio mbona acha kusema niko chini ya mchungaji wa mafuta ya mchungaji.
Mureka kuvuga ati ndi munsi y'amavuta y'umwungere.
Unaelewa kuwa chini ya mafuta ya mtu ni kuwa mtiifu kwa kila jambo.
Uratahura kuba munsi y'amavuta y'umuntu ni ukuwumvira.
La pili, kuwa chini ya uongozi wa mtu ni kuwa mtumishi wake.
Igira kabiri, kuba munsi y'uburongozi bw'umuntu ni ukuba umukozi wiwe.
Si kweli mtu wa Mungu?
Ukuri muntu w'Imana.
Juu ukiita mtu baba ni kusema unaamini kwamba ana uwezo juu yako.
Ko wise umuntu papa, Ni ukuvuga ko wizeye ko afite ububasha hejuru yawe.
Usitake mtu baba na wakati unajua kama hana uwezo juu yako.
Ntuze wite umuntu papa mu gihe uzi ko atabubasha afise hejuru yawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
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 Unasema uko chini ya mafuta ya mchungaji.
Ukavuga ati uri munsi y'amavuta y'umwungere.
Lakini huku unatia mchungaji mabaraza, mchungaji sema sema.
Ariko urashyira umwungere mu nama ati umwungere vuga ibyo wavuze.
Mchungaji wako na
Umwungere wawe ukamushyira mu bantu.
Huyu Maria yeye hakufatana na vitu vingine, alikaa chini ya miguu ya Yesu, iko nasikiliza maneno ya Yesu.
Uno Mariya wowe ntiyakurikiranye n'ibindi bintu. Yicaye munsi y'ibirenge bya Yesu. Amajambo ya Yesu.
Sikia nikwambie mpendwa, kila aliyesikiliza maneno ya Yesu hakubakiaka jinsi iko, palikuwaka changement.
Ndakubwire mukuru. Yumvise amajambo ya Yesu ntiyagumye ko yari. Habaye impinduka.
Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu aliyekuja kwangu akarudi jinsi alivyokuja.
Iravuga yuko nta waje kuri jewe ngo asubire uko yaje.
Unaweza kuja kwa Yesu kwa mlevi, ukikaa chini ya Yesu, unasikiliza Yesu, ni lazima atakupatia neno ya kumwaga kiu ya ulevi.
Urashobora kuza kwa Yesu uri imborerwa, wicaye munsi ya Yesu, ukumviriza Yesu, ni ngombwa araguha ijambo yo kuguha iyo nyota y'imborerwa.
Kwa mtu ushamhubiri ulevi ni dhambi, lakini hayasikia.
Hari umuntu wabwiye ubutumwa ati kuborerwa n'icyaha ntiyumvise.
Probleme ndio iko nyuma ya Yesu, lakini anakaa chini ya miguu ya Yesu.
Ikibazo nivyo yicaye inyuma ya Yesu, ariko ntaricara munsi y'ibirenge vya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Ambia mwenzako kutoka chini ya miguu ya watumishi,
Bwira mugenzi wawe ati va munsi y'ibirenge by'abakozi, icara munsi y'ibirenge vya Yesu.
ikala chini ya miguu ya Yesu. Ha? Sie watu tuko na roho ya kigeugeu.
Twebwe abakozi dufise umutima uhindagurika.
Leo naweza sema hivi, kesho ikageuka.
Uno munsi ndashaka kuvuga uko, ejo nkahindura.
Bakameleon change couleur.
Ati uruvo ruhindura amabara.
Bakuku dendo.
Ati amadeni.
Ukimwona sasa yuko vert, sasa anakuwa rouge.
Umubonye umwanya umwe yari urwatsi rubisi, uwundi mwanya atukura.
Kisha ukisikia anakuambia seme, sikia maneno yangu lakini usifuate tabia yangu.
Hama moyo wawe ati wumvirize amajambo yanjye ntukurikire ingeso zanje, umenye ko wapfuye.
Ujue ya kwamba huyu anakufa. Anakuwa bandi.
Abaye mu bantu.
Paulo anasema hivi, mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo.
Pawulo aravuga ati munkurikire jewe nk'uko nkurikira Kristo.
Sikia nikwambie, kanisa iko obligation ya kufuata comportement ya mtumishi wa Mungu.
Umviriza nkubwire, isengero n'itegeko ryo gukurikira ingeso y'umukozi w'Imana.
Kama ni comportement mzuri, kama ni ambayo simfuate, ndio simkubali.
Nimba ari ingeso nziza, nimba ari mbi ntumukurikire kandi ntunamwemere.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Siku mtasikia tu mimi naanza chipuka,
Umunsi muzokumva gusa jewe nange gukurikira mu ruhande, muce mumboha umugozi muje kunterera mu Tanganyika, naco ntuzombereye kandi.
munifunge kama wale mnitupe Mtanganyika. Ndakuwa sifai tena. Mchipuko mama. Kuchepuka, hapana mchipuko. Kuchepuka.
Adutanguye kumira
Kuchepuka.
Kuchepuka.
Kuchipuka ni kuota tena tena.
Ni kuota tena. Kuchepuka
Njoo kule kule kwenda kule.
ndio kutupa rezo.
no guta ubwenge.
Kule mliotoka baba.
Ati hariya mwavuye.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Wapendwa, kiva nisamee Bwana.
Bakundwa,
Wapendwa, kaa chini ya miguu ya Yesu.
bakundwa, icara munsi y'ibirenge vya Yesu.
Kuna watu likaa chini ya miguu yao.
Hari abantu twicaye munsi y'ibirenge vyabo, aho tworohewe kuba neza kwacu twononekara.
Kuliko tutengemani tukaharibika. Mimi najua mtumishi wa Mungu mmoja mzuri sana.
Je ndazi umukozi w'Imana umwe mwiza cyane, yari umukozi mwiza,
Alikuwa mtumishi mzuri. Lakini alikutana mtumishi mmoja anaitwa Yasaba Sekimoni.
ariko ahura n'umukozi umwe witwa Saba Sekimoni,
Akawaambia kunywa pombe haiko dhambi.
amubwira ati kunywa inzoga ntabwo ari icyaha.
Bapasteri bakaanza leo mpaka madhabahu.
Abapasiteri batangura kuborerwa kuza ku gicaniro,
Mpaka watu walikufa walikuwa barabara kuona kwa madhabahu juu ya ulevi.
kugeza aho abantu bapfa bakora ku gicaniro kubera kuborerwa.
Biblia inasema hivi, mtu akitaka kupotea, mpatie kileo cha nguvu na apotee.
Bibiliya iravuga ati umuntu yagomba kuzimira mu ikiboreza gikomeye amatakari.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila katika. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Paulo anasema hivi, msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho.
Paulo aravuga ati wewe wakaborerwa ahubwo muzuzwe Mpwemu.
Sikia nikwambie mpendwa, tukilewa Roho Mtakatifu hapa, milango itatekwa mateka, nyumba zetu zitatekwa mateka.
Nzakubwire mukuru, twaborerwa Mpwemu Yera hano, imiryango izofatwa mpiri, amazu yacu azofatwa mpiri.
Problema ni tunalewa maneno.
Ingorane tuborerwa amajambo.
Ulevi Aina mbili, ya kwanza ya pombe, ya pili ya maneno.
Akaborego ka mbere k'inzoga, akaborego ka kabiri k'amajambo.
Ninataka maneno mbaki kwa sababu watu walikosa nguvu ya maombi.
Ikizana amajambo mu bantu kubera ko abantu babuze mu z'amasengesho.
Hamna taa ya kuomba, mko na taa ya kuongea.
Nta mwanya w'amasengesho mufise, mufise umwanya wo kuganira.
Uliza mwenzako mjuni unaomba mara ngapi?
Baza mugenzi wawe ku munsi usenga kangahe?
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Unaweza omba na uko mgari.
Washobora gusenga kandi uri mu modoka.
Na uko unaongea na Mungu.
Kandi uriko uraganira Kandi uri mu modoka yawe.
Na uko mgari yako. Uko unapika.
Uriko urateka.
Baporo walisha maombi pia kulalamika.
Abakuru amaze mu y'amasengesho gukoma induru. Data jewe uyu oya.
Kwa ile maombi tu.
Aya ni masengesho gusa.
Baba Mungu, mimi mtoto wako niko hapa.
Ati data Mana. Ati jewe umwana wawe ndi hano.
Nataka tuongee Baba.
Ati ndagomba tuganire data.
Niko na shida.
Mfise ikibazo.
Bibi yangu kwa hospitali.
Umugore wanje ari mu bitaro.
Mungu, nataka pesa.
Ati Mana nshaka amafaranga.
Nikatie mlango Baba.
Ati ncira umuryango muvyeyi.
Ninakuamini.
Ndakwizeye.
Haushindwaki.
Unanirwa.
Wewe ndio Mungu wa kweli.
Wowe niwe Mana y'ukuri.
Unatokezaga njia pasipokuwa na njia.
Ushirira inzira ahatagira inzira.
Hata nyuma ya zero unafanyaga kitu.
N'inyuma ya zero urakora.
Ninakuamini Yesu.
Ndakwizeye Yesu. Fasha wicecekera.
Atakata njia.
Azoca inzira.
Lakini sie kama tuyaruka, maana yake hatuitika ni maombi.
Ahubwo twebwe nimba tutarasimbagura, ntituremera ko ari amasengesho.
Na ndio maana tuko tunatekwa mateka na wajumbe wa shetani.
Ni nayo mpamvu Niyo mpamvu tuko turafatwa mpiri n'abakozi ba Satani.
Amen. Kaa chini ya miguu ya Yesu,
Icara munsi y'ibirenge vya Yesu.
utarejeshewa kilichopotea.
Uzogarukanirwa cyari cyarazimiye.
Nasema utarejeshewa kilichopotea.
Uzogarukanirwa cyari cyarazimiye.
Yesu, kitu cha kwanza, ule bwana alikuwa iko bwima bwima.
Yesu icya mbere urya mugabo yari nabi.
Sikia nikwambie, mtu ambaye anakutana na Yesu anakuwa na maisha yuko posé.
Umuntu yahuye na Yesu aba afise ubuzima butekanye.
Akuwe mshida utajua, akuwe furaha utajua, kwa sababu Yesu anapatiaka mtu vile yuko stable.
Abe mu ngorane ntatumenya, abe mu munezero ntatumenya. Kubera ko Yesu aha umuntu ubuzima butekanye.
Hata maite mimi Yesu apatie maisha yuko stable.
Reka muri 2025 Yesu aguhe ubuzima butekanye.
Ukipata kakuchungua, asante Yesu.
Uronse imboga zibura ati Yesu urakoze.
Ukipata sombe, asante Yesu.
Uronse isombe ati Yesu urakoze.
Ukikosa mwambie sifa ni zako.
Ubuze icyubahiro ni icyawe.
Wewe ndio unaweza Bwana, wewe ndio unapanaka Yesu.
Ushoboye Data. Wowe niwe utanga Yesu.
Ilikupendeza kwamba leo tulale hivi na njaa.
Byari ngombwa ko uno munsi turara inzara.
Huyo sio mtu ambaye amekomaa, amekaa juu ya chini ya miguu ya Yesu.
Umuntu yakuze munsi y'ibirenge vya Yesu.
Amen.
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 Oh, hii kanisa hatuna upendo, mimi natoka.
Mwene ishengero nta rukundo rurimo, ati je ndavuyeyo.
Petit mwea, mtoto wa dada yangu alikuwa mgonjwa.
Umuhungu umwe, umwana umwe, umwana mushikanje aragwara.
Akutana fio mwa barabara.
Asanga ahura n'umukobwa umwe mu nzira.
Kama mbona alikuwa anasema kanisa na upendo imeshatoka.
Amubwira ko utaga, ati ishengero ryanyu nta rukundo rigira, navuye.
Akamwambia hivi, unatoka juu ya nini?
Aramubwira ati wavuye kubera iki?
Asema mkia kuniangalia.
Ati mwaje kundaba.
Akamuuliza hivi, wewe unajua kwangu?
Aramubaza ati wowe urazi iwanje?
Unajua kwetu?
Urazi iwacu?
Asi hapana.
Ati oya.
Lakini najua kwenu.
Ahubwo je ndazi iwanyu kandi namaze kuza iwanyu kandi si rimwe canke kabiri.
Na nishakuya kwenu. Tena iko mara moja mara mbili. Mbona wewe hujua kwetu?
Wowe utarazi iwacu.
Hauwezi nisikana tu kisa mimi najua kwenu.
Ntushobora kunezerwa wowe uko uzi iwacu.
Mimi na wewe niko na upendo.
Ati je nawe ndafise urukundo.
Sasa kama wewe ndio una upendo, mimi niko na upendo.
Nubona ko atarukundo ufise, je ndarufise.
Maneno madogo tu na yakamaliza filmu.
Amajambo gusa makeya yarangiza ingorane.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahimbazwe.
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 Yesu akurudishie maisha yenye kutulia.
Yesu agusubize ubuzima butekanye.
Haleluya. Jambo la pili,
Kigira kabiri,
Yesu alimkuta
Yesu yamusanze
ana haki, watu walimkuta iko na akili timamu.
abantu bamusanze afise ubwenge bukwiye.
Eh? Sio somo mzuri pale. 14. Marko 14.
Mariko 14.
5:14.
Wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini,
15.
15.
wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na
Amevaa nguo.
Yambaye impuzu.
ana akili zake.
Kitu cha pili walimkuta anavaa nguo.
Icya kabiri bamusanze yambaye impuzu.
Sikia nikwambie wapendwa.
Reka nkubwire bakundwa, umuntu yahuye na Yesu,
Mtu akikutana na Yesu, kama alikuwa anatembea buchi, iko na aibu, Yesu anamvalisha kama nguo.
nimba yagenda gusa afise kumaramara, Yesu aramwambika impuzu.
Hapana hii manguo mnasema.
Atari izi mpuzu tuko ndavuga.
Siseme hii manguo.
Siko ndavuga zino mpuzu.
Leo kuko vita iko makanisa juu ya manguo.
Uno munsi hari intambara z'amashengero kubera impuzu.
Nguo ni identité.
Impuzu ni indangamuntu.
Tunavala nguo kwa sababu ya faida tatu.
Twambara impuzu kubw'inyungu zitatu.
Faida ya kwanza, tupendeze.
Inyungu ya mbere, Tuberwe. Uravyumva?
Kani nilivaa karivati hivi nipendeze.
Nimba nambaye karuvati kubera kugira mberwe.
Si vile mafi.
Si uko mukobwa wanjye?
Unaona kama napendeza.
Ubona ko mberewe.
Njoo faida ya kwanza ya nguo.
Niyo nyungu ya mbere y'impuzu.
Faida ya pili ya nguo.
Inyungu ya kabiri y'impuzu ni ugufuka ibimara cyangwa agasuzuguro.
Kufunika aibu. Kufunika utupu usionekane.
Gufuka ubusa ntibugaragare.
Ndio maana ya kuvala nguo.
Niyo mpamvu yo kwambara impuzu.
Ya tatu.
Kugira gatatu.
Niseme ya kwanza nini?
Navuze ya mbere ko ari iki?
Tupendeze. Ya pili,
Ya kabiri,
ya tatu, juu itupatie identité.
ya gatatu, kugira ngo iduhe indangamuntu.
Kuko nchi ingine ukipita tu unavala nguo.
Hari indi gihugu uciye gusa wambaye impuzu.
Hata hapa kwetu Burundi.
Nubwo ari iwacu i Burundi.
Ukipita tu unasema Kongolais.
Waba urenganye gusa. Ati uri umukongomani.
Kongomani.
Ati uri umukongomani.
Kuvala tu yo peke.
Kwambara gusa bica bikuranga indangamuntu.
Inakuidentify. Uliza mwenzako, naona valaka juu ya nini?
Baza mugenzi wawe nawe wambara kubera iki?
Ndio maana tena mama alishonesha nguo.
Niyo mpamvu usanga abakenyezi bamaze gushonesha impuzu, umugongo wose uri hanze.
Hii mgongo yote iko wazi. Anataka kufanya nini?
Arondera kugira ngo
Eh? Kupendeza.
kubera.
Sasa problem anavala nguo mgongo wote iko wazi.
Wewe yambaye impuzu kandi umugongo wose uri hanze, kandi afise ibiherehere ku mugongo.
Tena iko na malubandu kumgongo. Hana hata mgongo ya mzuri.
Nta n'umugongo mwiza afise.
Kisha unavala mgongo wao.
Hama ukambara umugongo wose uri hanze.
Kuko mtu mmoja tena anavala njo kaushi.
Hari uwundi usanga yambaye impuzu atari ufise yo kwerekana ukaza kwambara ikawushi.
Hauna minofu ya kuonesha unavala kaushi. Kwa mtu mwingine anaivala neko na visampuni.
Hari uwundi yambara ubona ko avyibushe, ukabona ati mukenyezi n'amaboko yiwe.
Unasema huyu mama na mikono yake ni sawa na hivi. Sasa wewe uko na maportemanto kisha
Wowe rero ufise udupotemanto hama ugaca wambara ibintu vyerekana.
ambaye mwenzako acha hiyo tabia.
Bira mugenzi wawe ateka iyo ngeso.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbaze.
Hata majipe tu hata mtu alishavala jipe na mini jipe.
N'amajipo gusa, ugasanga umuntu yambaye akajipo kagufi nta n'amaguru ifite.
Hana iko safi fimbo kwa paa.
Amaguru ameze nk'inkoni,
Na ndani mna ferme.
kandi agashiraho n'ikirato cyo hejuru.
Ah. Acha ya vile.
Ureke ibyo vyuko.
Mwingine akivala mini unasema huyu kweli amevala na amependeza.
Undi yambaye impuzu ngufi hagati, uyu by'ukuri yambaye kandi yaberewe, n'Imana yaramuremye.
Na Mungu amemuumba huyu. Lakini wewe mwingine ukivala unakuwa kama walikulogota wapi au juu.
Ariko wundi yambaye ukamera nkaho umengo sinzi iyo bagutoye.
Unakutana mtu maisha kulikuwa nafunza.
Abanza kubona umuntu yari atera
Funza na kulaka mtu mpira inamaliza hii mara.
mbese ayirangiza hano, arangiza zino mfundo za hano, ati imfundo za hano zose zikarangira,
Mafero zinaisha. Umurundu chuhera. Lakini ana tu ya mfupi.
akambara gusa ngufi kandi akatugobo mu gicaniro, ahindure kandi guhimbaza tumubone.
Na tuzi kwa madhabahu ageuke saa louange tumuone. Kwa mtu mwingine hata akigeuka anataka kichefuchefu.
Ariko undi muntu nubwo yabindukira acumva iseseme.
Ameanza kukola vala mzuri.
Bira mugenzi wawe wambara neza, ati wambara neza,
Mwambie kwa vala mzuri. Mwambie kwa chini ya miguu ya Yesu kwa vala mzuri.
babwire munsi y'ibirenge bya Yesu wambara neza.
Sema chini ya miguu ya Yesu walivalaka mzuri.
Abicaye munsi y'ibirenge bya Yesu bambara neza.
Haleluya. Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao.
Muzobara mu bikorwa byabo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahimbaze.
Ni lazima wajue kutofautisha wale waliookoka na wale wasio.
Ni ngombwa bamenye gutandukanya abakijijwe batarakizwa.
Hata pantalo za kuokoka.
Aba n'ipantaro zikijijwe.
Mwanamke anavala pantalo ya okoka anapita anasema ndio huyu pantalo yake inaokoka.
Umukobwa yambaye ipantaro ikijijwe akasema ati ipantaro irakoka, uwundi yambaye ati Mana yanjye.
Na mwingine akivala sema Mungu wangu hiyo. Acha. Siku moja tena mwanamke mwana anavala pantalo mfupi.
Umunsi umwe nahuye n'umukobwa yambaye ipantaro mu gisagara, nawe ubu nawe yambariye iyi.
Nikasema marembo naye anaivalia nini?
Manake kuanzia huku mpaka huku kuko sawa sawa.
Guhera ino gushika hariya harangana.
Huyu naye ndugu yangu hataka kupenda pantalono hii.
Ati n'uyu nubwo ari gukunda ipantaro.
Bwana Yesu asifiwe.
Sahimbaza.
Waliokaa chini ya miguu ya Yesu, Yesu pia aliwafundisha mtindo wa kuvaa.
Munsi y'ibirenge vya Yesu. Yesu yarabigisha ingene bakwiye Biblia iravuga ati twambare ukwikwiza.
Bwana Biblia inasema ya kwamba tuvae kwa kujisitiri. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu haleluya.
Haleluya! Wadada mvale mzuri.
Bakobwa mwambare neza.
Sasa mtu ashakuwa na nguo imeshamfunga tena kwanza furushi.
Asanga umuntu yamaze kwambara impuzu amaze kumuboha yose.
Hata mwambie apige tupa hivi hawezi.
N'uwo mubwira atera intambwe gusa ntashobora.
Anakuwa tembea sa roho.
Asigaye atera nk'iyo.
Bwana atuhurumie wapendwa.
Mwami atugirire imbabazi bakundwa.
Bwana atuhurumie wapendwa.
Mwami atugirire imbabazi bakundwa.
Bwana atuhurumie wapendwa.
Mwami atugirire imbabazi.
Mavazi ni matendo mema ya watakatifu.
Inyambaro imirimo myiza y'abera.
Soma kitabu cha Zaburi 19:7-8.
Soma mu gitabo cya Zaburi 19:7-8.
Soma mbio mbio.
19:7.
8.
Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Ufunuo 19
Ufunuo 19.
Ibihishurwa 19
Aha. Mstari
wa 7 na 8.
umurongo wa 7 n'umunani.
Ufunuo 19:7-8.
Ibyahishuwe 19:7-8.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo inakuja, na mkewe amejiweka tayari, mkewe amejiweka tayari. Amen.
8.
Na 8.
8.
Naye amepewa kuvikwa kitani kizuri
Kuvikwa kitani kizuri
ingarao safi, kwa maana kitani
ingalau safi, kwa maana kitani safi
Kuko impuzu nziza
nzuri
ni nini?
hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Ni matendo mema ya watakatifu. Amen.
ibikorwa byo kugororoka by'abera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitani safi ni matendo mema ya watakatifu.
Ati bibe byera nziza, ibikorwa byo kugororoka by'abera.
Sasa leo kuko problemu ya makanisa.
Rero musi hari ingorane mashengero.
Mwenye anasuka mesha ndio mpagani na mwanakata nywele ndio Mkristo.
Uwusuka imeshe n'umupagani, n'uwimosha n'umukristo.
Petro wa kwanza soma 3:3.
Soma icete cya mbere cya Petero 3:3.
Soma.
Petro wa kwanza 3:3. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Kusio kujipamba kwa nje,
No gushaka ko ku rukoba,
yaani kusuka nywele
yaani kusuka nywele,
gusiba umushatsi,
na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi ine mbali.
ndiyo ndiyo manake pole pole bale wenye banakasemaka tusikwe tu nywele,
buke buke. Harya abantu bagusa impuzu umushatsi, hama bakambara impuzu babokesheje.
kisha banavala mavazi banakoseaka. Si maandiko yenyewe nasema tusivale pia mavazi.
Si ibyanditswe byo bivuze ati ntitwambare n'impuzu.
Soma mzuri
Soma neza.
Narudilia Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 3.
au mgaruka Biblia yangu nasema mzuri.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Ndiyo kwa nje,
yaani kusuka nywele,
yaani kusuka nywele,
Gusiba umushatsi,
kujitia dhahabu
kujitia, kuvala vitu vya dhahabu
kwambara isahabu
na kuvalia mavazi,
na kuvalia mavazi,
no kwambara impuzu,
mbali
bali
ariko
uwe utu wa moyoni.
ni kusema Petro anaonyesha watu hivi, tusijipambe tu nje.
ni ukuvuga Petero yerekana abantu ntitwisharize gusa hanze.
Ni kusema nje haiko ndio Mungu anatafuta.
Ni ukuvuga ko hanze si Imana irondera, Imana iraba ibwina.
Mungu anatafuta ndani. Kuna mtu anaweza kuwa anavalaka njigita mpaka chini, lakini ni mbaya sijui kuliko mchawi.
Hari umuntu ashobora kuba yambaye impuzu zera gushika hasi, ariko ni mubi, sinzi gusubira n'umurozi.
Hakuna mtu anasikia mwanamke wa Kiislamu malaya.
Nta muntu asumira abakobwa b'abisilamu mu maraya.
Banavalaka majilibabi mpaka chini.
Bambara amajiribabi kugeza hasi.
Anavala mpaka anafunika mpaka macho.
Akambara gusa ahishe no mu maso.
Lakini hiyo ndio ndio ku rendez-vous.
Ariko iyo agenda ajyanye agiye kuraba umuntu.
Sikia nikwambie wapendwa.
Muzamubwire mukuru.
Mungu alikuwa anatafuta, alikuwa na besoin ya ndani.
Imana yari ifise yerekeye ibwina.
Shetani akaribisha ndani.
Satani yonona ibwina.
Sasa marejesho ni watu warejeshe kwanza ndani.
Rero ugarukana abantu baze bagarukana ibintu by'indani.
Ni pale kanisa itapona.
Yani ishengero rizokira.
Leo mtu uko naimba na mwingine lakini anamchukia mwingine.
Uriko uraririmba n'uwundi ariko yanka mugenzi we.
Mimi nakwambia mie fulani siwezi msemesha.
None je kana gashobora kumuvugisha.
Biblia inasema anayemchukia ndugu yake ni muuaji.
Bibiliya iravuga ati uwanka mwene se n'umwicanyi, kandi abicanyi ntibazinjira mu ijuru.
Na wauaji wataingia mbinguni. Uko unatuma mtu sasa mama habari ya fiwa fulani unaona anamwambia ule usipime ule nishindikana.
Aho mugenzi wa mugenzi ati amakuru y'umukobwa kanaka n'ububi, ati urya ntugeze, ati urya yarananiranye.
Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu.
Mwami Yesu adufashe abantu b'Imana.
Nasema Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu.
Ati Mwami Yesu adufashe abantu b'Imana.
Kujipamba kwetu kusiwe kwa kusuka nywele.
Kwishariza kwacu ni kubo bwo gusuka imishatsi gusa.
Mavazi ya leo mtu anavaa sipere.
No munsi unako arambara siperi.
Naambia sipere na meshi ya 35,000. Na anavala vya bei.
Bwira siperi ni menshi 35,000 yambaye ibizimvye sura siperi.
Si wa sipere. Lakini unabakia tunahukumu.
Ntabwo kumucira urubanza imeshe n'icyaha.
Meshe ni dhambi. Au unaona vile anafanya mavyambuzi ni dhambi.
Urabona burya yasuze amajambo n'icyaha.
Wewe autie meshe, autie mavyambuzi, lakini unawateta wengine mchana na usiku.
Wowe ushiraho imeshi, ushiraho amajambo, ariko umurango no mwijoro kumuvuga abandi.
Kisha mbinguni unasema utaenda.
Hama ukavuga ngo mwijuru uzojayo, ijuru ryari?
Mbingu ya wapi? Watu wangapi washavunjika moyo juu yako wewe?
N'abantu bangahe bamaze gucika intege ku bwawe?
Nikutana kijana mmoja kuna mdogo anaongea habari za Yesu, anaambia pastor, acha na vile vyako.
Nawe umusore umwe ndavugana nawe kuvuga bwa Yesu, agaterekana n'ivyo vy'iwawe.
Nishachoka na mambo pastor.
Naramaze kuruha n'abapasitori.
Nilisikia mimi natetemeka mkiti kwenye nilikuwa.
Nawe bise ndiko ndajugumira ku ntebe aho nari.
Bwana atusaidie watu wa Mungu.
Imana idufashe abantu b'Imana.
Mtu akikutana na Yesu ni lazima Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana, atakubadilisha tabia.
Umuntu yahuye na Yesu, ni ngombwa Yesu. Mwami Yesu ahimbaze, azoguhindura ingeso.
Ndio kile nataka kumwambia Yesu akubadilishe tabia Bwana.
Hindukira mugenzi wawe ati Yesu aguhindura ingeso.
Ndio kile kumwambia Yesu akubadilishe tabia.
Bwira mugenzi wawe ati Yesu aguhindura ingeso.
Mwambie mzuri Yesu akubadilishe tabia.
Mubwire neza ati Yesu aguhindurira ingeso.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Nasema tena Bwana Yesu asifiwe.
Naze kandi Mwami Yesu ahimbazwe.
Nasema tena Bwana Yesu asifiwe.
Naze kandi Mwami Yesu ahimbazwe.
Kama tabia yetu ikibadilika, kanisa inapona.
Nimba ingeso yacu yo yihindutse, ishengero riba rikize.
Kanisa itakuwa inapona.
Ishengero rizoba rikize.
Wapendwa, leo Ukristo ulipoteza thamani ni kwa sababu ya watu ambao wako mkanisa.
Bakunda uno munsi ubukristo bwaratakaje agaciro, ni kubera ko abantu bari mu ishengero
Wanatuma Ukristo kupotea thamani.
batuma ubukristo butaha agaciro.
Yesu amekuja kurudisha kanisa safi
Yesu yaje kugarukana ishengero neza ridafise amakosa.
lisiyokuwa na makosa. Watu walikuta yule mtu anavaa.
Abantu basanze urya muntu yambaye, umviriza mubwire, abari bakuzi nabi hirya y'ejo,
Sikia nikwambie, nilikuwa nakujua mbaya juzi, lazima leo wakujue mzuri.
ahubwo ni ngombwa gusa bakumenye neza.
Mimi naambiaka watu hivi, unaweza leta ushuhuda ya mtu ya mwaka jana, kumbe leo ameshabadilika.
Je nababwira abantu bashaka kuzana nayo y'umuntu umwe y'umwaka uheze, ubu uno munsi yamaze guhinduka, wowe uzi ko yahindutse.
Wewe haujui kama amebadilika. Kubadilika ni siri ya mtu na Mungu wake,
Guhinduka n'ibanga ry'umuntu n'Imana yiwe, ntabwo ari iryawe.
haiko yako wewe. Problemu ya Wakristo biko na thermometer ya kupima makosa ya wengine.
Ingorane y'abakristo bafise thermometer yo gupima amakosa y'abandi.
Yeye ndio anatumia thermometer kujua unju kuna dhambi za mingi na unju kuna za kidogo.
Uyu agenda thermometer yo kumenya ati uyu afise ibyaha vyinshi, uyu afise ibyaha bikeya.
Utahukumiwa.
Uzocibwa urubanza, Imana izogucira urubanza.
Mungu atakuhukumu. Biblia inasema zitunzeni nafsi zenu wenyewe.
Bibiliya iravuga ati nimwitunganye imitima yanyu mwenyene.
Kila mtu angalie nafsi yake.
Buri wese arabe umutima wiwe, buri wese yirabe.
Kila mtu ajiangalie yeye. Sitachafuka jua ulichafuka.
Sinzocafuka kubera ko wacafuye, canke wowe ntucafuke kubera ko je nacafuye.
Wala usichafuke jua ilichafuka. Mbingu ni ya kila mmoja ambaye aliyefua mavazi yake kwa damu yake mwenyewe, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ijuru ryose ni buri wese yameshe impuzu ziwe kubw'amaraso ya Yesu Kristo, aho niyo amajuru uzoyinjiramo.
Hapo ndipo mbingu unaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Kinachoharibisha injili leo ni wanaotangaza injili ndio wameharibisha injili leo.
Icononye ivugabutumwa uno munsi ni abavuga ubutumwa, nibo bononye ubutumwa uno munsi.
Amena. Waliokaa chini ya miguu ya Yesu hawafanye kila desordre.
Abicaye munsi y'ibirenge vya Yesu ntibakora ibintu byose bitajanye neza.
Kuna mtu anajua mtumishi Mungu anamuita Mulili nani Tanzania?
Hari umukozi, umuntu abe umukozi umwe yitwa Rwiri mu Tanzania,
Ha? Asha kwa Lubumbashi.
yamaze kuba i Lubumbashi Tanzania baramwirukanye.
Tanzania ilimfukuza. Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Waliingiza machafuko mkanisa.
Binjije ubwononyi mu ishengero.
Banabakilia prophecy, prophecy, prophecy.
Bababwira ubuvugishwa Kandi ubuvugishwa bwo kurya abantu amafaranga.
Tena prophecy ya kubakula watu fulani. Unajua batu mimi nashangalaka.
Je ndatangazwa n'abantu.
Hapa hapa Malubumbashi kuko madawa bakikuchanja hapa.
Aho nyene mu Lubumbashi hari imiti
Atakwambia maisha yako yote mpaka na tate yako mtatate yako.
Arakubwira ubuzima bwawe bwose na nyokuru vya nyokuru.
Yote anakwambia na kisha uliacha kitanda anakwambia.
N'ingene wasize uburiri akakubwira.
Lakini haiko hata Mkristo.
Hakuna
Hayaombaka na hata ombaka.
Kandi ntazosenga.
Ukishamuona unasema unaona mtumishi wa Mungu.
Maze kumubona ngo turabonye umukozi w'Imana.
Sikia nikwambie, mwenye alikaa chini ya miguu ya Yesu apeleki ovyo ovyo.
Ndabwira wicaye munsi y'ibirenge vya Yesu Ntatwarwa n'umuntu uwo ari we wese.
Anabaki anasimama.
Aguma ahagaze.
Sikia nikwambie.
Umviriza nkubwire.
Mie hata nataka kufa.
Jewe nubwo noba ngomba Bambwiye ati Bambwiye ati inzoga niyo gukiza.
Bakiniambia pombe nitaliponesha. Mwache nikufe. Nasema kuishi ni Kristo.
Bibiliya ati kubaho ni Kristo.
Na kufa ni faida kwa kila Mkristo wa kweli.
No gupfa ni Kuri mukristo wese w'ukuri.
Hata kama nikiishi miaka 100 nitakufa tu.
Nubwo noba imyaka 100 Nzopfa gusa.
Oh, papa sasa tuna hii dawa yenyewe itakusaidia.
Papa, tubona n'umuti Twopfa tuguca indasago.
Umoja kuchanja. Naambia achana vyangu.
Ahubwo ati reka n'ivyaha.
Acha tukufe.
Reka dupfe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Ambia mwenzako kubadilisha tabia.
Bwira mugenzi ati hindura ingeso.
Mwambie mwenzako kubadilisha tabia.
Bwira mugenzi ati hindura ingeso.
Mgeukie mwambie badilisha tabia yako.
Muhindukirire umubwire ati hindura ingeso yawe.
Jambo la tatu, alimkuta akiwa na akili.
Ikigira gatatu bamusanze afise ubwenge.
Akili ni nini?
Ubwenge ni iki?
Biblia inasema mwanzo wa akili ni kumwogopa Mungu.
Bibiliya ati intanguriro ry'ubwenge ni ugutinya Uhoraho.
Hautatuambia uko na akili wakati hauna boga ya Mungu.
Ushobora kutubwira ngo ufise ubwenge mu gihe udafise ubwoba bw'Imana.
Sikia nikwambie, kuko watu wafanyake zambi mu macho ya watu, bakikuwa mbali na watu wanaishi maisha ya zambi.
Umviriza nkubwire. Hari abantu batagira mu maso y'abantu. Iyo bari kure y'abantu baca ubuzima bw'icyaha.
Kama unakunyaka pombe, hata ukiniona endelea kukunywa.
Nimba unywa inzoga, nubwo uzombona ubandanya uyinywa.
Juu sita kugeuzia chochote.
Kuko jewe ntacyo nzoguhindurira na kimwe.
Mimi nakwambia kweli.
Je ndakubwiye ukuri.
Unawaza ukinifitika mimi unafitika Mungu.
Ibaza kunyegeje unyegeje Imana.
Mimi niko na mbingu ya kupeleka ndani.
Je ndafise ijuru ryo gutwara.
Mbingu ni za Bwana.
Amajuru n'ay'Uhoraho.
Biblia inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watauteka.
Kuva igihe cya Yohana Umubatiza kugeza na none ubwami bw'ijuru n'inkomezi kandi bafite inkomezi nibwo bazobufata.
Mnafanya nguvu na wao fanye nguvu, tuingie mbinguni.
Wenye nawe ukora inkomezi Tuje mu ijuru.
Kama nilisema ndio, ukiniuliza kwambia ndio nilisema, na kama nilikuazika unisamehe.
Nimba navuze ijambo baba bakubwira ati yego narivuze. Nimba watsitaye mbabarire.
Si minaisha?
Biba birangiye.
Nianze madosi hapana.
Ntabwo amaze kumva Urabona oya.
Unaona? Sitaingia mbinguni juu niko pastor.
Sinzinjira mu ijuru ko ndi umupasitori.
Nitaingia mbinguni sababu nimeokoka.
Nzinjira mu ijuru ko nakijijwe.
Mbingu haziko za wachungaji.
Amajuru ntabwo yari abungeri.
Tusidanganyike gentil.
Ntubeshwe Amajuru n'ayabera.
Mbingu ni za watakatifu. Mezali
Imigani
sura ya 7 mstari wa 7.
ibice byawe Ku murongo wawe nyene w'indwi.
Soma mbio mtu wangu.
Soma wese mu Imana.
7 7 Methali. Okay. Nikaona
Mezali 7:7.
Ndio Mezali sura 7 mstari wa 7. Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili akipita njiani karibu ya Ndiyo, Mezali 7:7 ndio.
Mezali ile. Soma.
Ndio hivyo.
Hapo nafika kuiti. Soma tu 7.
Witi 7 tu. Nirudilie 7 tu.
Nataka mtu mwingine wa Kiswahili kingine.
Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili.
Asiyekuwa na akili.
Atagira ubwenge.
Ndio 7 hii.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahimbazwe.
Amen.
Mezali iko anasema.
Imigani yako aravuga.
Aseme alipokuwa akitembea.
Ati igihe yako aragenda genda.
Sulemani anasema katikati ya vijana nikaona kijana mmoja asiyekuwa na akili.
Salomo aravuga. Ati hagati y'imisore W'igipfamutima atagira ubwenge.
Tabia ya kijana asiyekuwa na akili, akipia mkanisa apeleke juu ya kuabudu, iko naangalia fiwa mzuri iko wapi.
Ingeso y'umusore w'igipfamutima yaje mw'ishengero naza kubwo guhimbaza ariko araga umukobwa mwiza ari hehe?
Ndio utajikuta analomba leo telefoni huyu, analomba kesho huyu telefoni.
Niyo usanga uno musi asavye na telefone uyu, ejo agasaba uyu.
Kijana asiyekuwa na akili,
Umusore atagira ubwenge w'imfamutima,
kazi yake kanisani kucheza.
akazi kiwe mw'ishengero no gutanga.
Tabia ya pili ya mtu mwenye hana akili, sasa iko muibada iko na chate.
Ingeso ya kabiri y'umuntu atagira ubwenge, igihe ari mw'ikoraniro baba bari ku mbuga ngurukanabumenyi.
Tabia yake ya tatu, ukimwambia aimbe na Biblia anaazima Biblia ya watu.
Ingeso yiwe ya gatatu, umubwiye aririmbe na Bibiliya ashobora gutira Bibiliya y'abandi.
Papa Gabi, kazia pale pale baba, mimi babako sina sauti. Wewe naona uko na sauti mtoto wangu, kazia pale pale.
We none wowe ufise ijwi, wowe guma nyene mwana.
Mwenye ana Biblia hapa sanctionné.
Utagira Bibiliya hano ibihano.
Leo walijikaza leo ndio liwekalia nyuma.
Uno munsi bitwararitse babicariye inyuma, wowe urabaraba gusa, uraruzana Bibiliya itari gwiwe.
Uko na waangalia tuone sasa mwenye tata Biblia yenye iko yake hapo. Anto mwenye ana Biblia anto.
Aha tudafise Bibiliya
Halo. Halo. Tena msikuwe tuna Biblia za kukia nayo kanisa.
kandi mugihe Bibiliya gusa zo kuzana mw'ishengero no muhira muzisome.
Muzisome na kunyumba. Mwangu saa ya dimanche unaweza sikia Biblia yangu iko wapi?
Iwanje hageze kwa Mungu ngo Bibiliya yanje iri hehe?
Biblia yangu iko wapi? Sasa manake wewe isemene yote au kuigusa hapo.
Bisobanura ko wewe indwi yose Bibiliya ntibigeze uyikorako.
Mari Biblia iko wapi?
Mariya Bibiliya iri hehe?
Unaona haifunguli hata kuifungula.
Ntayugurura no kuyugurura.
Mtoto wa pastor mzima.
Umwana wa pasitori
Maana yeye anaifunga tu kisi alikuwa nayo, yeye asome.
we arafungura uko yaja yizanye, we nasoma
Si mapepo hii.
ayasoma dayimoni.
Batumishi tushaka lemana na matelefoni.
Abakozi twamaze kumugana n'amatelefoni
Mko mbiblia.
iri muri Bibiliya nta kibazo.
Haina shida. Asema nilipokuwa nikitembea nikaona miongoni mwa vijana.
Ati nariko ndagendagenda mbona hagati mu misore, mpura n'umusore w'igipfamutima.
Kakutana kijana mwenye hana akili. Mwanzo wa akili, wapendwa, ni kuogopa Mungu.
Itanguriro ry'ubwenge bakundwa ni ugutinya Uhoraho.
Nataka tuwe na watumishi wataogopa Mungu.
Ndagomba tugire abakozi batinya Imana, tugire abana batinya Imana, abakenyezi batinya Imana.
Tutakuwa na watoto wataogopa Mungu. Wamama ambao wataogopa Mungu. Nani ashakawahi kutubu juu aseme pastor mimi natubu juu nilisema bongo? Nani?
Ninde amaze kwihana ati pastor je ndihanye kubera ko nabubeshe, ngo Imana imbabarire navuze abandi?
Oh, Mungu alisamehe niliteta. Nani? Bana hiyo dhambi ni kulewa, dhambi ni kuzini, dhambi ni kuiba.
Bazi icyaha ko ari kuborerwa, icyaha ni ugusambana, icyaha ni ukwiba.
Sikia nikwambie, Biblia inasema mtu akimfyola hata mwenzake anastahili ubaraza.
Umviza nkubwire, Bibiliya iravuga nti umuntu yimyogeje gusa mugenzi we aba akwiriye inama.
Kwa tumeanza kutupa
Kwimyoza gusa mugenzi wawe, aho nyene tuja mu nama.
baraza. Uliza mwenzako wao fiona naki wewe.
Baza mugenzi wawe tubone imyoza abandi, baza mugenzi wawe tubone imyoza abandi.
Muulize wao fiona naki wewe. Utakosa mbingu cha fiolana.
Uzobura ijuru kubera kwimyoza.
Ulishacha vyote, uliachaka pombe, ukaacha kuzini, ukaacha sio gani, lakini roho ya kutetema hujaacha.
Wararetse byose, waretse inzoga, waretse gusambana, waretse ariko impwemu yo kuvuga abandi nturayireka.
Wengine mpaka na mvua itaonyeshea.
Abandi n'imvura ikaba
Mvua inakuja tunaiona.
imvura ikaza turayibona, imvura iraza turayibona.
Mvua inakuja Wapendwa, Mungu aturudishie roho.
Bakundwa, Imana idusubirize umutima,
Haleluya. Roho ya upendo, ya kumpenda mwingine, kuona mwingine kuwa bora kuliko wewe.
umutima w'urukundo wo gukunda uwundi, kubona uwundi ko ari mwiza gusumbya wewe.
Ni pale tutampendeza Mungu.
Ntiyajya tuzobera Imana.
Tunataka kanisa lipone.
Tugomba n'ishengero rikire.
Hatuna besoin ya kukuwa na vijana wenye bana akili.
Ntidukeneye kugira imisore y'ibipfamutima, turagomba turonke imisore ifite ubwenge.
Kwa tupate wazee wenye na akili. Haleluya. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Mungu bariki jeunesse yako.
Imana ihezagire urwaruka rwa hano, bafise iyerekwa.
Wana maono. Amena. Vijana hapo wana maono.
Imisore hano afise iyerekwa, kandi Imana yanje batware kure, ntibareke uko muri, ibagurira imbibe.
Na Mungu wangu awapeleke mbali. Asiwaache kisimuko. Awapanulie mipaka. Amena. Waliona kwenye mesi tatembea wao watatembea.
Babonye ko abagenda azogenda bazogenda.
Kwa watu wako kanisa miaka sijui hata kwa nyumba yao.
Hari abantu bamaze imyaka batazi iwabo, ariko urwaruka barazi hose.
Lakini bajeni banajua fasi yote. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki.
Imana iduhezagire, Imana iduhezagire, Imana iduhezagire.
Mungu atubariki. Mungu atubariki. Nasema tena Mungu atubariki.
Ndavuze kandi Imana iduhezagire.
Nasema tena Mungu atubariki.
Ndavuze kandi Imana iduhezagire.
Nasema tena Mungu atubariki.
Ndavuze kandi Imana iduhezagire.
Mungu akurudishie akili kwa jina la Yesu.
Imana igusubiririze ubwenge mu izina rya Yesu.
Mungu akupe kutulia kwa jina la Yesu.
Imana iguhe gutekana mu izina rya Yesu.
Tulia juu ya miguu ya Mungu kwa jina la Yesu.
Utekane munsi y'ibirenge by'Imana mu izina rya Yesu.
Ili Bwana akupandishe, ili akurejeshee kila kitu ambacho kilipotea kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Kugira ngo Uhoraho akuduze, kugira ngo akugarukane ibintu byose byari byatakaye mu buzima bwawe mu izina rya Yesu.
Bwana akurudishie afya kwa jina la Yesu.
Imana ikugarukanire mu izina rya Yesu.
Bwana akurudishie akili kwa jina la Yesu.
Kugarukanire ubwenge mu izina rya Yesu.
Bwana akurudishie amani kwa jina la Yesu.
Imana ikugarukanire amahoro mu izina rya Yesu.
Sema tuombe Mungu.
Haguruka dusenge Imana.
Namtafuta Yesu akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni, Yesu karibu ingia, moyo unata, ndio namtafuta Yesu akae moyoni, namtafuta Yesu akae ingia roho ndio namtafuta Yesu akae moyoni, Baba namtafuta Yesu akae moyoni, Yesu.